Mchezo unaochezwa hapa kati ya Simba na Yanga ni Yanga kwenda kwenye 8, Simba anamshusha kwenye 5.
Yeah.
Imekuwa ni trend karibuni ya tangu mwanzo wa mwezi huu.
Yes.
Yanga anakwenda kwenye kumwacha 8, alafu Simba anazishusha zinabaki 5,
Tano.
Tano.
ambazo sio ndogo, kwa sababu unahitaji almost michezo miwili almost ili umzidi, umfunge michezo miwili, yani apoteze michezo miwili, wewe ushinde miwili
Of course.
Michezo miwili.
ili umzidi kwa pointi moja.
Moja.
Of course.
Umenielewa vizuri? Lakini sasa kama Simba wanataka kuchukua ubingwa
Aha.
2026, hakuna solution nyingine zaidi ya kuifunga Yanga. Kama Simba Sports Club 2026 hii wanataka kuchukua mabingwa wa Tanzania bara wa ligi hii ya NBC ni kumfunga Yanga tarehe 3.
Wa ligi kuu. Inawezekana?
Inawezekana tena vizuri tu.
Kivipi?
Kwa nini? Kwani Yanga inawezaje kumfunga Simba? Alafu Simba washindwe kumfunga Yanga?
Umesema ni lazima kushinda.
Yaani maana yake nimekuambia ili wachukue ubingwa wanapaswa kumfunga Yanga
Kumfunga Yanga ili wadondoshe baki na alama 2, si ndio tafsiri yake?
zibaki na alama 2. Lakini vinginevyo sare na wao kufungwa haitawasaidia.
Dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo
Ndio utamu wa dabi hii unapoanzia.
ndio maana yake.
Hii ni ripoti za kimichezo kutokea Sports Center ya Jehova Jireh TV. Mimi ni Peter Pasha, ninapewa nguvu na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kesho ni ibada kubwa kabisa, kuna mafuta maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya vizazi, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vitovu na vitu vingine vingi ambavyo vinaenda kufanyika siku ya kesho. Lakini pia tafsiri ni kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa 5 ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Kuna mkesha mkubwa kuanzia majira saa 12 jioni, ni mkesha wa wafanyakazi, wachapakazi. Na ukiwa mtu wa kazi huwezi kuchagua kazi. Ukiwa mtu wa jobu huwezi kuchagua jobu.
Of course.
Tarehe 1 mwezi wa 5 ni mkesha wa wafanya kazi, mkesha wa Simba kabila la Yuda. Kwa hiyo yeyote ambaye anafuatilia matangazo haya, nafasi yako ni kwamba jiandae kutoka leo tarehe 20 mpaka kufika tarehe 1, takriban siku kadhaa tu. Bado hata kama uko mkoani unaweza kuhudhuria mkesha huu uweze kuwa sehemu bora kabisa. Kwani amesema mwezi wa 6 tutaanza kuona shuhuda za
Yeah.
Bwana, huo mkoa gani mpaka siku 10 hujafika Dar?
watu. Hata kama yuko mkoani anaweza kuja, yani akapanga ratiba zake vizuri.
Anaweza kuja taratibu.
Yaani mapema tena bado siku nyingi.
Unafika. Hata zamani mtu kwa atumii kuja Dar miaka siku 10. Kwamba mtu anatoka Kigoma siku 3 anafika, si ndio?
Na siku hizi kuna usafiri mzuri na maeneo mengi kuna barabara za lami.
Of course.
Hivi kwa Dar hii mkoa gani unaweza kusafiri siku 3? Yaani eti Dar hii Tanzania hii.
Kwa sasa hivi kwa hali ilivyo ngumu sana, labda una mambo yako mengine. Umenielewa vizuri?
Kwamba kila mkoa nikipita nafanya jambo langu fulani ndo naondoka.
Lakini sana ikizidi kama Kigoma imezidi sana, siku moja na nusu, siku 2, sio siku 3.
Kwa
Mara ni mbali sana.
mbali sana. Kwa watu
Mara Bukoba, ruti hizi sio ndogo.
yes, kwa watu ambao wali Geita kule ndani wanaweza wakatumia siku 2 na nusu, sio siku 3.
Sio Geita mjini, sio Geita mjini, kule
Geita sehemu gani hii?
Ndani kule.
ndani. Sasa huko ndani.
Ndani ipi sasa?
Sasa yani ili mpaka afike, kwa sababu kwa mfano
Vijijini? Unatoka. Unafika chapu tu. Mi Geita naijua vizuri Geita yote ile.
ukitoka hapa Bunda, ukitoka na nini, ukitoka Dar, labda kwa mfano unaenda Musoma,
Dar es Salaam.
Kuna magari ya Bunda moja kwa moja mpaka kutoka Dar, sio?
itakuchukua, yeah, of course, yeah, yanafika. Itakuchukua kama
Yanafika mpaka Musoma, yaishi Mwanza. Yanaunga.
Yapo ya moja kwa moja mpaka Bunda.
yapo yanafika mpaka Bunda pale,
Nchi imebadilika
Yanapitia wapi? Arusha.
mengine yanaenda mpaka Musoma kabisa.
sasa hivi.
Yanapitia Arusha.
Nchi imebadilika sasa hivi Mwanza.
Yeah? No, no, no. Yanapitia hapo Mwanza, Singida,
Okay.
yanafika mpaka Musoma.
Ruti ya Dar Mwanza sio jambo dogo.
Sio mchezo mna
Ndio maana nakwambia
Hata tena Mwanza Musoma.
sasa hapo Mwanza panapitwa tu. Sio kwamba watu wanaacha labda wapewa gari jingine ndio wanaondoka, no. Yaani hapo ni gari inapita tu inashusha watu inatembea.
Dar Bukoba.
Da ya sasa inatoka Dar Musoma.
yaani pale unanunua maji ya kunywa tu.
Hiyo route inaweza ikachukua siku 2 na nusu. Siku 2 na nusu, 3 sina uhakika kama inafika.
Hiyo ya Musoma hiyo.
Labda kama gari imepata changamoto njiani, lakini huwa ni siku 2 na nusu.
Hiyo huo ni utalii.
Kwamba gari ni zima, dereva yuko sawa sawa, na madereva normally wanakuwa wawili kwa sababu
Of course, lazima.
Huo ni utalii.
ya kupumzishana.
Nadhani kama wakifika Singida pale wanakuwa wanapumzishana.
Na nchi ni kubwa, ndio maana Idi Amin alikuwa anaitamani sana. Mungu alitujalia Watanzania kuwa na nchi kubwa. Lakini pamoja na ukubwa wa nchi yetu bado tuna makabila yenye upendo.
Wakati wa Idi Amin ulienda?
Ha?
Ulienda?
Mimi nilikuwa shule. Mabomu tunaambiwa msiende prep. Mabomu yanaweza katua hapo Shinyanga, maana pale jirani.
Alikuwa Shinyanga. Joktan?
Watu waliopata experience sana ni watu wa Bukoba, Kagera. Kwa sababu si ndio ilikuwa eneo ambalo Idi Amin analitaka.
Kiaka kule.
Kwa hiyo wale ndio walipata experience. Ukienda pale ukihusiana na vita, wakianza kukaa wazee kusimulia, ndio na enjoy sasa kusikia mambo ya Idi Amin na Mwalimu Nyerere.
Wanatazama Sport Center watu wote kutoka Mara, kutoka Bunda, kutoka Kigoma na maeneo yote pia. Hata kitu tusiwasahau watu wetu wa Mtwara huko. Mtwara, Masasi, Tunduma kule mpakani. Kwa hiyo watu wote Inaonekana tuko vizuri.
Nchi nzima Jehova Jireh inaonekana.
Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kufika kwenye mkesha bado huwezi kutumia siku 10 bana.
Hapana.
Jiandae tu. Yaani wewe utakuwa labda ndio wewe tu.
Kwa mfano Mtwara, Lindi. Hapa si kama sebuleni tu.
Mtwara Lindi.
Mtwara na Lindi kwa Dar es Salaam. Ni kama mtu unatoka chumbani kwako unaingia sebuleni.
Ni karibu sana.
Songea.
Sasa hata Songea sasa hivi sio kihivyo. Mpaka ufike Kifanya, uende kule. Ni lami tupu sasa hivi.
Unatoboa.
Watu wa Morogoro.
Wakati ule tunaenda kucheza na Majimaji. Majimaji wanalizombe.
Songea. Wana ngoma yao inaitwa Lizombe, unaijua hiyo ngoma yao?
Sana. Mimi nimeenda kucheza kule na kina Rashid Lato, kina Wile Kiango, Mwando Mdende, Abdalla Mbuzi. Hatari wale watu. Majimaji.
Wewe kila mtu ni hatari Kaduguda.
Timu inachukua ubingwa wa Jamhuri unasemaje ndogo?
Yaani wewe kila mtu ni hatari. Kuna mtu mwingine unamtajia kwamba ana kifua kama ungo wa Zamdish ni nani?
Huyo anaitwa ana kwa hapa Tanzania? Anaitwa Dr. Luther Mokili.
Ndio ana nini?
Ana kifua kama ungo wa Azam.
Kwa hiyo kumbe haya mambo ya Ahmed Ally kwamba striker refu kuliko goli.
Yameanza zamani.